Kituo cha afya cha Sunya baada ya siku 4, sababu hili ndio liko nyuma. Baada ya siku 4 majengo yote yatakuwa yamepauliwa. Nafikiri ndio maana yake.
Na huyu akirudi leo, kesho anaanza kufunga hivi.
Maana yangu ni kwamba baada ya siku 4 majengo yote hadi Jumamosi majengo yote yatakuwa yameshapauliwa. Tutaenda kwenye hatua, kwa tutajipa kama wiki 2 kujua hatua hiyo nyingine ya pili inaendeleaje. Tunataka watu waanze kutumia haya majengo mapema iwezekanavyo. Nyinyi ni mashahidi kwamba waziri amekuja hapa mara 2 kwa hoja hii. Kwa hiyo tutegemee kabisa kama msukumo wa waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI ni huo, sisi wanasunya tunatakiwa tuwe na msukumo mara 10 ya ule wa waziri. Si kama mnanielewa vizuri? Yaani waziri ambaye hatatibiwa hapa, si mnanielewa vizuri? Ana msukumo huo. Nyinyi wananchi na si viongozi wa Kiteto tunatakiwa na msukumo mara ngapi? Mara 10 ya ule wa waziri ili mambo yatokee. Kwa sababu wao tayari wako tayari, pesa wameleta. Na wanategemea kuona namna gani tunaweza kupata msaada kwa vituo vingine ambavyo tunategemea kuifanyia kazi. Hapa tufanye vizuri zaidi ili watu wetu wapate huduma vizuri zaidi, kwa sababu sisi ndio wahusika wa hiki kituo. Ukiona kuna mahali fulani kuna dalili ya ubadhirifu, wewe uliye Wasunya tuambie mapema. Ndio maana kuwachagua nyie Buruani, kumchagua huyu mama. Yaani ukiona kuna mahali kuna shida, maana yake ni sasa na mtu anakuibia mali yako. Mnanielewa vizuri? Tuambie mapema tuje. Ndio kazi yetu hiyo. Wala usiwe na mashaka, inawezekana kusema UDC bwana anaonekana hapana. Tuambie mapema kuna shida hapa, sisi tutakimbia mapema kuja kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Kwa kamati hii tuliteua tukiwa kwenye mkutano mkuu wa kijiji. Nafikiri mnakumbuka. Kwa hiyo hakuna aliyependelewa. Na tumekuwa tunafanya mambo yetu wazi ili kuondoa nini? Mimi nina taarifa kwamba kwa kwenda kununua mbao Iringa hakukuwa na mgando, mawazo mgando kama watu wanaofikiria. Mmeokoa kama milioni 9.9. Yaani ziko milioni 9.9 zimeokolewa. Mimi najua, mimi napata taarifa. Yaani kwamba tungenunua mbao hapa, tungenunua mbao kwa zaidi ya hiyo hela ambayo imebaki. Sasa tumebakiza milioni 9 ambayo itafanya kazi nyingine. Mimi nafikiria mawazo mgando kama yanaweza kutusaidia, tuyachukue hayo mgando yatusaidie. Hayo ambayo sio mgando ambayo hatusaidii, waache waendelee kuwa nayo.
Wale wanaendelea kwenye mitandao.
Tusiendelee kuwa na tunashughulikia mawazo ambayo sio mgando lakini hayana msaada kwa jamii. Hayo ambayo sio mgando na hayana ambayo yanaonekana ni mgando lakini yana msaada kwa jamii, tutumie mgando hayo.
Sisi tunatumia mgando wetu.
Yale ambayo yanaonekana sio mgando lakini hayana faida ni kwa ajili ya majungu, waachie watu waendelee nayo.
Sisi
Hatuwezi kumzuia kwa sababu kila mtu ana nini?
ana uhuru wa kuongea,
Ana uhuru wa kutamka mawazo yake, lakini sisi tuhakikishe kwamba kituo kinafanya nini? Kinajengwa viwango vya juu kwa gharama nafuu.
kinamalizika na kwa gharama nafuu.
Nafikiri tumenani. Twende.
Kabisa. Maana sisi wanamama ndo tunaoteseka kwa kiasi kikubwa kuliko akina baba. Kwa hiyo sisi tumeshukuru na tutaendelea kuifanyia kazi na tutaendelea kuilinda na tunafanya kazi kwa moyo mmoja kabisa. Tunashukuru rais wetu pamoja na waziri wake na viongozi wote wa ngazi za juu na za chini wote kwa kutuchagua sisi Wanasunya kuwa ni watu wa kwanza nambari 1 kabisa kuchaguliwa kituo kama hichi. Kwa hiyo tunawashukuru na tumekipokea na tunaendelea kukifanyia kazi kwa moyo mmoja. Na tutaifanyia kazi mpaka tuhakikishe hili hela inatosha majengo yaliyo tulioambiwa majengo 5.